Mashambulizi mengine mapya yametokea eneo la Suguta na kufikia sasa taarifa kamili kuhusiana na shambulizi hilo hazijatolewa. Taarifa zinazotufikia katika chumba chetu cha habari zinaarifu kuwa maafisa wa polisi waliokuwa eneo hilo kwa ajili ya kutafuta maiti ya wenzao watano walishambuliwa kwa kupigwa risasi. Mashambulizi hayo yalitokea huku ndege za kijeshi zikitua katika eneo hilo, na huenda idadi ya polisi waliofariki ikaongezeka baada ya miili mingine minne kupatikana hii leo. Purity Mwambia na taarifa hiyo.
Ni bonde la Baragoi, bonde la mauaji, bonde ambalo sasa limetawala na milio ya risasi, washambulizi wasioogopa hata wanajeshi au ndege za kijeshi zenye uwezo wa kutekeleza mashambulizi kutoka angani. Na huku ndege hizi za wanajeshi zikitua eneo hili, milio ya risasi ikasikika tena. Mashambulizi mengine mapya eneo la Suguta. Taarifa zinaarifu kwa mwendo wa saa 4 maafisa wa polisi waliokuwa wakisaka maiti za wenzao watano walishambuliwa. Ufuatilianaji huo wa risasi ulitokea muda mfupi tu baada ya maafisa hao kupata miili mingine minne ya wenzao. Ni eneo ambalo kwa muda wa siku kadhaa zijazo litashuhudia makali ya taasisi za usalama, kwani waziri wa usalama wa ndani amesema maafisa wengine 600 wa polisi wako njiani kuelekea eneo hili.
We should now do serious, serious and effective disarmament at once for all those areas.
Na huku maafisa hao wa kijeshi wakiwasili eneo hili, mashambulizi mengine yakatokea eneo la Adapa mwendo wa saa 7. Adapa ipo kilomita 100 kutoka eneo hili la Suguta. Yalikuwa ni mashambulizi baina ya jamii mbili. Inadaiwa wezi wa mifugo walivamia eneo hili na kuiba mifugo. Ni mashambulizi yanayotokea huku wanajeshi wakitarajiwa kushika doria eneo hili, lakini taarifa za ndani zikisema kuwa kazi ya wanajeshi itakuwa tu ni kusaidia maafisa wa polisi walioko eneo hili. Purity Mwambia, KTN Leo.